Matendo mazuri iko ndani ya dini. Kwa hivyo ukiitekeleza tayari uko ndani ya dini. Kwa hivyo ukisema dini haikupeleki mahali mbali matendo, umeongea kitu kimoja. Ni kama kusema kaa na gari. Umetumia tu lugha mbili tu, Kiingereza na Kiswahili. Haya, chairman, msaidie kakangu huyu hapa. Shukran. Hapo tena.
Haya, shukran sana mwalimu wetu Al-Akh Sheisaka ama Ishaqa kwa lugha laini. Huyu historia yake ni kubwa, ni watu ambao tunawategemea sana katika kazi hii ya dawa, na alhamdulillah kazi wanaifanya matunda yake yanaonekana, na pia wengine tutaiga mwendo wao ili tuweze kuirithi kazi ya Allah. Ndugu yangu, sasa uko na mimi, hebu uliza swali sasa ili tupate kukupandishia mwalimu aweze kukujibu. Uko na swali lolote la kutuuliza? Kaka,
Yes.
uko na swali?
Sina swali.
Huna swali lolote?
Yeah, nawasikiliza. Sina swali, nasikiliza mafundisho.
Unasikiliza mafundisho.
Yes.
Mimi naomba utulie hapo hapo, wala usiwe na wasiwasi.
Nitatulia, sina wasiwasi.
Ehe, punga hewa. Haya, kwanza Waislamu mkono juu. Tutambuane jamani, Waislamu tutambuane, wakina nani? Muislamu, wale waliotamka kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nyosha mkono wako juu. Tuko wengi, tuko wengi mashallah. Hebu teremsheni ndugu zetu katika Bwana Wakristo, wale wanaosema Yesu ni mwokozi wa maisha yao, mkono juu. Hebu mpungie Yesu mkono. Kwani Mlolongo siku hizi inakuwaje? Zamani mlikuwa sio waoga, siku hizi mbona mna wasiwasi? Ehe, mko wengi sana. Sasa mimi nataka kutoa ofa moja tu kwa watu wawili peke yake. Watu wawili, nani mwenye swali nyosha mkono. Ikiwa una swali uko nje, nyosha mkono, na kama hakuna tuendelee na walioko mezani. Walioko nje kuna mtu ana swali? Hakuna? Ah, mbona siamini? Huyu kaka mwenye viatu huyu. Ehe, huyu mwenye barakoa. Hebu nisalimie kakangu, mnaangaliana wawili. Mmoja kuja hapa. Hebu kuja. Watu wa Mlolongo sio waoga. Siku hizi vipi? Hebu kuja nisalimie. Salamu tu peke yake. Ha! Hebu njoo nisalimie. Zamani watu wa Mlolongo wako wapi Mwangangi? Maana hapa kuna mtu anaitwa Mwangangi, yeye hanaga wasiwasi. Sasa ndugu yangu, turudi kwa kaka wa mwisho kidogo tumsikie. Umesema unaitwa Benjamin, si ndio? Asante sana Benjamin. Nafikiri mafundisho unayapata kwa njia iliyo nzuri, si ni kweli? Asante sana. Sasa uko na swali la kuuliza sasa?
Mimi nasikiza tu.
Ni kusikiza tu.
Sikiza tu.
Sasa wote wawili ni kusikiliza. Hebu mpe mwingine tusikize kama ana swali. Ehe, uko na swali? Uko na lingine ama ni kusikiliza bado?
Nasikiliza mafundisho.
Sasa kabla usikilize, mimi nataka nikuonyeshe vitu vitatu haraka haraka, kwa sababu ni mwenyekiti.
Yes.
Neno dini ni neno la Kiarabu. Unakubaliana na mimi ama unakatana na mimi?
Nimekubali.
Kwamba ni neno
Ya Kiarabu.
la Kiarabu. Na hili neno liko na maana tatu. Unazijua?
La. Sijui, labda
Maana zake ni tatu. Ya kwanza ndio hii 14:6 Yohana. Nikupe moja moja alafu nipandishe mwalimu. Mimi nataka swali hapa.
Yohana 14:6 inasema hivi.
Aha. Ndio.
Yohana Mtakatifu Mstari wake wa 6 inasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
14:6. Aha. Ndio. Moja, mbili Asante.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia
ila ya mimi. Mpe maiki. Ameandika hiyo. Umeiona hiyo? Maana ya kwanza neno dini maana yake ni njia. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Kwa hiyo Yesu anasema mimi ndimi nani?
Njia
ya kweli na uzima, si ni kweli?
Yes.
Mtu haendi kwa Baba ila kwa njia ya nani?
Ya Yesu.
Hiyo njia unaijua?
Naijua.
Inaitwaje? Utukufu. Mutisia anasema hiyo njia anaijua. Njia yenyewe ni utukufu. Ni kweli ama ni maneno yake? Hebu kwanza Ustadhi Mutisia afundishe hilo. Asante sana.
Bismillah, alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ama baada, mpe mic au uko nayo?
Yeah.
Habari yako?
Nzuri sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Edward.
Edward.
Umesema njia ni nini?
Njia vile nafahamu na pia naelewa ya kwenda juu mbinguni ni kitendo ambayo itakupeleka juu kwa mbinguni.
Hebu tueleze kwa undani kitendo gani, kwa sababu sisi Waislamu tuna vitendo ambavyo tunavyovifanya na hizo vitendo ndivyo ambavyo vitatupeleka kule mbinguni.
Yes.
Sasa kitendo gani unachokifanya wewe? Na hiyo njia kwanza, hebu kwanza wewe unafahamu njia ni nini?
Njia ni barabara.
Ni barabara, sikatai. Barabara lazima hiyo barabara inakuelekeza mahali fulani, si ndio?
Yeah. Yes.
Sasa hiyo njia ambayo ni uzima, hiyo njia ni gani? Mimi upande wetu wa Uislamu kwanza, wacha nikuoneshe njia yetu. 6:126 Qur'an. Hiyo ndio njia yetu. Msomaji, chukua msome.
Naam, unasemaje mwalimu wangu?
6:126. Sisi tuko na njia.
Qur'ani sura ya 6.
Unajua hawa wanadhani kuwa njia Yesu aliposema ni njia alimaanisha yeye ni kama barabara kama itumkanyagie.
Oh,
Hapana kumaanisha hivyo. Njia hiyo njia tutaijua. Hebu soma kwanza.
626 Qur'ani.
Inasema nini?
Hii ni ya kusanitize andika hapo. Inasema hivi tafsiri ya aya kwa lugha ya Kiswahili.
Aha.
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Aha. Mpe maiki. Umesikiliza njia yangu?
Nimesikia.
Kwa hivyo hii njia ambao Uislamu ndio dini ya Mola wako iliyofanya nini? Iliyonyooka. Hiyo ndio njia yangu. Sasa wewe nadhani wewe ni Mkristo, sawa?
Yeah.
Unafuata njia gani?
Nafuata njia ya Yesu Kristo.
Oh, sasa huyu Yesu ya kukupeleka mbinguni.
Peleka. Yeah.
Sasa huyu Yesu yeye ndio njia, sawa? Ndio au la?
Sijasema yeye ndio njia.
Sasa ulikuwa unamaanisha nini?
Mafundisho yake na kitendo.
Sasa sasa tuingie kwa mafundisho ya Yesu. Sasa tukifuata mafundisho ya Yesu ndio tutakuwa tumefuata njia ya
Njia zake.
fundisho gani moja ya Yesu unafuata?
Upendo.
Upendo. Hata sisi Waislamu tuko na upendo, tunapenda. Uislamu unafundisha upendo.
Yeah.
Sasa mimi nimekuuliza, mimi kuna moja ambao njia ya Yesu naifuata, mpe huyo.
Na
Luka 3:11.
Luka 3:11. Wako ubo watinda nesa.
Sasa msikuje kutuambia nyinyi mnasema mnamfuata Yesu. Sisi wenyewe tunamfuata Yesu kwa vitendo, si kwa maneno.
Luka 3
Kwa meko na meko ni mtu ati ya Yesu. Sisi hatufanya
Useo
Musie FM dhome wa mukama baani bo dhome.
Dhome.
Wakamba wanasema hivyo.
Dhome wa Mukamba. Mukamba kibindio.
Kibindio.
Au metaba.
Kitui.
Umeta Kitui.
Njume kuone Masako.
Ninyu metaba beta wa niwe Mutomo.
We Mkikuyu soma wewe. Soma andiko.
Niwe Mutomo. Ba beta wa Mutomo.
Haya.
Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Akawaambia nini? Mpe maiki. Yesu anasema yeye ndio njia, sawa? Yeye ndio mwalimu wetu, sawa? Anasema mwenye kanzu mbili na ampe asiye na nini?
Na kanzu. Na kanzu.
Maiki inafanya, ongea kwa sauti. Yesu anasema mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, sawa?
Yes.
Kati ya mimi na wewe nani amechukua mafundisho ya Yesu? Nani kachukua mafundisho ya Yesu? Wewe uko na kanzu?
La.
Wewe si ni mfuasi wa Yesu? Wewe si unafuata njia ya Yesu?
Yeah.
Mbona hujachukua kanzu ukavaa kama mwalimu wako? Si unaona sasa, hiyo ni ya kwanza. Ya pili, Mimi naenda msikitini. Wewe unaenda wapi?
Hekalu.
Hekalu. Hekalu. Sawa kabisa. Hekalu maana yake ni lugha ya Kiswahili ama ni lugha gani?
Ni lugha ya
Lugha ya nani?
Kiswahili.
Ni Kiswahili hekalu? Yesu alikuwa Mswahili ama alikuwa Mwebrania? Alikuwa Hebrew?
Mwebrania.
Yesu alikuwa anazungumza Kiswahili?
La.
Hekalu maana yake ni nini? Ni Kiswahili hicho?
Ni Ebrania.
Ni Kiebrania.
Yeah.
Yesu alikuwa ni Hebrew man, sawa?
Yeah.
Kwa hivyo hekalu maana yake nini? Umesema Yesu alienda wapi?
Hekalu.
Hekalu.
Yeah.
Ibada gani inafanyika huko ndani ya hekalu? Wanaabudu vipi kwa hiyo hekalu unaenda?
Abudu Mungu tu.
Wanaabudu Mungu. Sisi Waislamu tunaabudu Mungu.
Yes.
Sawa?
Yeah.
Sisi tunaabudu Mungu, Wakristo wanaabudu, lakini ibada gani wanaitekeleza kwa vitendo? Wanafanya vipi? Wewe ukienda kwa hekalu unafanya kitendo gani? Unaabudu vipi? Hebu tuoneshe.
Hapo kuna tofauti kidogo, ndiposa nilikwambia.